Susa ni kwa sababu tumekuja kukagua miradi. Sasa tunakuja kukagua mradi, tunaona watu wamebomoa. Hii tumesikitika sana. Huu ni uharibifu tunaita. Na niwapongeze wana Makete. Nyinyi mnachukua sura nzima ya wana Makete. Mahali popote penye mafanikio mama yupo.
Amina.
Na kwa vile sasa akina mama ndo tunaongoza, msemo unageuka. Mahali popote alipo mama, baba yupo
nyuma.
Na maendeleo, niseme uharibifu unaofanyika nafikiri itakuwa mwisho baada ya kamanda wetu hapa.
Amina.
Sidhani kama uharibifu huu utaendelea. Huyu ni kijana katibu wa Chama cha Mapinduzi. Unajua watu waliotokea vijana wote waogopi. Huyu anayefanya hivi tuna imani atabanika. Na nafikiri itakuwa mwisho. Huyu anaturudisha nyuma. Kumbe tumebanana. Kwa hiyo UWT tulifanya jambo zuri sana kubuni huu mradi. Ina maana tukija kwenye vikao kama hivi tungekaa hapa. Hata pale nilikuwa naongea, jamani, kwani tusikae tu pale nje? Tumebanana sana. Lakini huu mimi namuita shetani. Lakini siku zake zimekwisha. Tunaomba wakina mama tusikate tamaa. Unajua unapokutana changamoto ndio fursa. Kwa hii tuchukulie ni fursa ya kusonga mbele kwa zaidi. Niko pamoja na nyinyi bega kwa bega, pamoja na mjumbe wangu wa baraza na kamati yangu ya utekelezaji, tutashirikiana na ninyi bega kwa bega kuhakikisha hichi kitu kinasonga mbele. Sisi wenzenu mkoani pale tuko kwenye ujenzi wa kiwanda, tuliwaambia tutaongea mengi zaidi, lakini tuendelee kuwapongeza. Jemedari kafika, mnaona ile sura ya Njombe imebadilika. Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yako, amini kwamba ukumbi umeisha baada ya kupata kitu.
Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo wa hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.
Tushirikiane kuangalia, tushirikiane kujenga hilo jengo. Hiyo ni meli jamani, ukumbi ni mkubwa. Hatutaweza kwenda titi tukamaliza. Kwa mimi nikipata kidogo najenga, nikipata kidogo. Sasa unaenda hatua 6, wanakurudisha hatua 10. Tutafika kweli? CCM oye! Kwa mimi jamani, ninaomba tushirikiane kumwomba Mungu, shetani aliyepita pale ashindwe. Kama limefanya vile mwenyekiti, iwe ni mara ya kwanza na ya mwisho, sisi tuendelee. Lakini lingine mwenyekiti, mbele ya ukumbi huu niseme na mbele ya madiwani pamoja na baraza na wajumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa, mbele ya katibu wangu wa chama, ukumbi huu ni mkubwa. Hivi hivi kwa kuomba mimi 200 200 kwa kweli siwezi. Hawa wanawake nilishawaambia tayari, kesi inakuja, mnyororo unanijia shingoni. Niliwaambia mimi kabla sijatoka 2022 angalau liwe pagale. Nilisema sikusema?
Nilisema.
Angalau liwe pagale. Likiwa pagale mwenyekiti, manake sio liwe kwenye ukuta, liwe limeshaezekwa. Sasa kwa namna hii litakuwa pagale? Wanawake, kwa namna hii litakuwa pagale kweli? Si utabaki ukuta?
Ndio.
Manake na mimi nitakata tamaa mwenyekiti. Umeelewa? Safari mtu nakata tamaa. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba mwenyekiti, sihitaji tena hela yenu mfukoni. Nilichokuwa naomba mwenyekiti na mbaraza, muangalie na wajumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa, muangalie namna ya kutusaidia Makete hili jengo, ili angalau tuliinue kwa haraka, tuweze kutafuta wafadhili wengine wa kutuwezekea, tuwezeke angalau liwe kwa hali ya namna ile. Baada hapo naamini tutakuwa tunaweza kuendelea kufanya kidogo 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 kidogo, kwa sababu hali iliyopo sasa hivi naona ni hatari zaidi. Nikisema hivyo nina maana kwamba mtaangalia nyinyi wenyewe kama ni asilimia, hasa katibu aliyesema taifa. Nimewataja nyie kwa sababu nyie ndio mnaohudhuria baraza taifa. Ikifika kule mkasema sisi katika mkoa wa Njombe tumeelemewa kwa wilaya ya Makete, tuna ukumbi unajengwa kule, lakini kuna upepo sasa hivi unafanya, nitasema mtakavyoweza kuvisema mida mtu tufanikiwe, ili muweze kunisaidia kwa kweli pamoja na hawa wanawake. Naenda kwenye baraza kanililieni hali.
Asilimia kama itawezekana kwamba zibaki za mkoani na za kwenu nisaidie, haya. Kama tutasaidiana Ludewa, Wanging'ombe na Njombe, haya. Lakini kingine mwenyekiti, bado mimi nimeomba sana, nimeomba sana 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 hata kwenye mabaraza, mbaraza utakuwa shahidi kwa sababu tulikuwa tuko wote na wajumbe wengine, kwamba wilaya ya Njombe ni wilaya ambayo nimeipenda sasa hivi mpaka naona wivu. Sasa hivi katibu, nashukuru mmeboresha sana UWT Njombe. Ile wilaya ni wilaya ambayo sisi mkoa huu majengo yale wamejenga Ludewa, tumejenga Njombe, tumejenga Wanging'ombe na Makete. Sasa nikiangalia uchumi, mwenyekiti pamoja na mbaraza na wajumbe wa kamati ya utekelezaji, uchumi unaopatikana kwa Njombe, ule uchumi uangalieni, tuangalie namna ya mgawanyo. Kama inawezekana kusema jamani, watu wa Njombe basi tuwasaidie, hata mtukopee, sisi tuko tayari, kwamba baadaye utakapokuwa unachuma huo uchumi tunarudisha. Wenzetu wanapata faida sana kwenye vile vibanda vilivyozunguka wilaya. Tunaomba, sioni wivu. Mimi mwenyekiti wangu Asnat Sanga alikuwa anaongoza wilaya Makete akiwa mwenyekiti, alikuwa anatoka hapa anaenda kuhudhuria vikao vya ujenzi wa wilaya ya Njombe ambayo ndio yale majengo. Sasa ule uchumi tufanye mgawanyo. Wanging'ombe wenzetu nao ni wageni, huyu ni shahidi, ni wapya na nyinyi. Sisi huku sio wapya, lakini wa zamani, ila hatuna mradi. Ludewa kadhalika, tuangalie asilimia, lakini tunapoangalia asilimia tuangalie na sisi janga tulilonalo huku, tujisaidie. Hatukujua kama tukianzisha hiyo meli itatufikia mahali tatu kwa inatuletea shida. Nilikuwa ninaomba sana sana sana, wewe una uwezo wa kuongea na mwenyekiti wa UWT Taifa pamoja na wewe, watu watatu mnaingia kwenye baraza. Nawaombeni sana katibu.
Sasa unaweza kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu na kwa usalama wa hali ya juu kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Njombe na maeneo mengine hapa nchini kwa kutumia kampuni ya usafirishaji mizigo ya Njombe Cargo. Njombe Cargo ni kampuni yenye magari imara ya kusafirisha mizigo ya kila aina na ofisi zetu zipo mkoani Njombe, mtaa wa Kuivaha jirani na soko kuu, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo gerezani, mtaa wa Kamata. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu ukiwa mkoani Njombe kwa nambari za simu 0758 27 17 12 au ukiwa jijini Dar es Salaam unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0762 30 72 90. Karibu sana Njombe Cargo kwa usafirishaji wa mizigo haraka kwa gharama nafuu.